Asubuhi nyingine ambaye Mungu ametupatia nafasi ili tuweze kumshukuru Mungu na kumuinua na kumwabudu Mungu ambaye yeye anastahili kuabudiwa. Tumpe sadaka Yesu yetu katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni mwema na yeye ni mwema kila wakati, na anabariki watu wake, anainua watu wake, na Mungu yuko pamoja na wale wanaabudu Mungu katika roho na kweli. Anasema niko pamoja nao watu. Mtu yeyote atakayeinua macho yake na roho yake na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu yuko pamoja na hiyo mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumpe Yesu sadaka nzuri mlio hapa. Leo tunasoma, tunaenda kitabu cha Mwanzo. Fungua Mwanzo 28. Mwanzo, Genesis, wale wako na Kiingereza, Genesis chapter 28. Tutasoma kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 22.
Amen. Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Mwanzo 28 mstari wa 16 hadi 22. Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Mstari wa 17. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Mstari wa 18. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, na kumimina mafuta juu yake. Mstari wa 19. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Mstari wa 20. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili lililosimamisha kama nguzo litakalonipa katika, nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Tumpe Yesu sadaka nzuri.
Amen.
Yakobo alipofika mji mmoja ambaye inaitwa Luzu,
Amen.
akalala pale kwa sababu ilikuwa imefika usiku.
Amen.
Hangekuwa anatembea usiku. Akaenda mahali, akapata mahali katika vichaka, Akalala, kwa sababu mtu hulala katika pilo. Akachukua mawe akawekelea kuwa pilo, naye akalala. Usingizi mzuri ikakuja kwa huyo Yakobo.
Amen.
Kumbuka Yakobo ndio baba ya Waisraeli.
Amen.
Ndio baba ya watu wa Mungu ambaye wameitwa watu wa Israeli. Yaani Mungu ni wa Israeli.
Amen.
Yakobo ndio baba yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa akalala katika usingizi. Usingizi kampata, ilikuwa ni mzito sana usingizi. Lakini katika usingizi wake akaona ngazi imetoka juu mbinguni mpaka mahali yako.
Amen.
Na anaona malaika anashuka na kwenda mbinguni.
Amen.
Anashuka na kwenda mbinguni.
Amen.
Hii ndoto ikamsumbua sana Yakobo. Alipoamka asubuhi akawa anatetemeka sana kwa sababu aliogopa. Kwa sababu Yakobo Mungu alikuwa pamoja naye.
Amen.
Akajua ya kwamba mahali hapa ndio milango ya kwenda mbinguni.
Amen.
Akasema kumbe nimelala mahali ya kwenda mbinguni.
Amen.
Hapa ndio nyumba ya Mungu na ni milango ya kuingia mbinguni.
Amen.
Alisema hivyo kwa sababu aliona ngazi inapanda ikishuka, ikapanda, malaika wanakuja wakishuka na wakwenda mbinguni.
Amen.
Akajua niko mahali pazuri. Akajua niko mahali palango ya mbinguni.
Amen.
Niko kwa nyumba ya Mungu. Yakobo akatetemeka sana, akaogopa. Maandiko yanasema aliogopa sana. Akajua Mungu yuko hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Akajua niko kwa milango ya kwenda mbinguni.
Amen.
Na ni kichaka. Amen.
Amen.
Alipoamka asubuhi kwa Roho Mtakatifu akajua ya kwamba hapa ni nyumba ya Mungu, ile kichaka.
Amen.
Ile mawe ambaye alikuwa ameweka kwa kichwa chake ndio alale, akaisimamisha na kutoa mafuta yake akaimwaga, akamimina kwa ile mawe. Akasema hapa itakuwa ni nyumba ya Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yakobo hakujua ya kwamba ni baba yake, ni babu yake Ibrahimu ambaye alikuwa amekuja hapo na Mungu akampa hapo. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa amekaa, alienda mpaka kwa madhabahu ya Mungu.
Amen.
Sasa alipoamka asubuhi akajua ya kwamba kumbe niko kwa madhabahu ya Mungu.
Amen.
Niko kwa milango ya mbinguni.
Amen.
Alilala kwa madhabahu ya Mungu bila kujua.
Amen.
Alijua asubuhi kwamba kumbe nililala kwa madhabahu ya Mungu.
Amen.
Na akaliita ya kwamba kumbe hapa ndio lengo, mlango ya kwenda mbinguni.
Amen.
Kwa sababu kweli hapo ilikuwa ni madhabahu.
Amen.
Ndio inaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Na hata mpaka wakati huu tunaabudu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Jacob.
Amen.
Mungu akasema watu wangu hawa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yakobo alitembea mpaka akafika katika madhabahu bila kujua.
Amen.
Na alipofika madhabahu katika kichaka, madhabahu ilikuwa kwa kichaka, madhabahu ya zamani ambaye Ibrahimu alikuwa anaabudu Mungu hapo. Sasa mjukuu, kwa sababu Yakobo ndio mjukuu wake, akatembea, kumbe amefika kwa madhabahu ya Mungu ambaye Ibrahimu alikuwa hapo.
Amen.
Ndio akaondoka.
Akaona Mungu katika hapo katika madhabahu, akaona Mungu, akaona mlango, akaona mbinguni, akaona malaika, akaona vision, akaona Mungu, akajua kwamba hapa katika kichaka kuna Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa madhabahu ya Mungu kuna mlango ya kuingia mbinguni.
Amen.
Kwa madhabahu ya Mungu kuna maono utaona.
Amen.
Kwa madhabahu ya Mungu utaona Mungu.
Amen.
Kwa madhabahu ya Mungu utaona mbinguni.
Amen.
Maana umefika katika madhabahu ya Mungu. Na akaimimina kwa pale madhabahu, akaimimina mafuta kwa madhabahu. Ishara tosha ya kwamba aliamini ya kwamba na akaona ya kwamba Mungu yuko hapa, akamimina katika madhabahu, akamimina mafuta na kusema na kumpatia Mungu nadhiri. Akasema, Mungu, kwa sababu niko kwa madhabahu kule kichakani. Haleluya. Mungu, ukinifikisha nyumbani, kwa sababu alikuwa kwa safari, mpaka nifike nyumbani, ukinipa chakula, unipe nguo, nitakutolea sehemu ya 10. Pale madhabahu akaongea hiyo maneno, nikifika salama kwa baba yangu nitakutolea sehemu ya 10. Akaongelesha madhabahu, akanena maneno kwa madhabahu.
Amen.
Akaweka maneno yake kwa madhabahu.
Amen.
Akaongea na Mungu pale kichakani, kwa sababu alijua hapa ni madhabahu.
Amen.
Na akajua hapa Mungu yuko kwa hii mawe. Akajua ngazi ya kwenda mbinguni iko hapa.
Amen.
Akaanza kuongea maneno yake pale, alafu akamimina mafuta pale, alafu akaahidi Mungu pale, utakaponifanyia hili na mimi nitakupa hii. Ninataka ufungue akili yako kwamba kwa madhabahu uanze kuongea maneno yako. Kwa madhabahu uanze kumimina roho yako katika madhabahu. Mimina mafuta ya roho yako katika madhabahu. Inua macho yako juu kwa sababu umefika katika madhabahu ya Mungu.
Amen.
Uanze kuongea na madhabahu, manake Mungu yuko katika madhabahu.
Amen.
Na uanze kumpa Mungu nadhiri kwamba Mungu ukinitendea hili na mimi nitakupa hili.
Amen.
Mungu ukifanya hili na mimi nitafanya hivi.
Amen.
Kwa sababu uko katika madhabahu.
Amen.
Kwa sababu unajua jinsi ya kutumia madhabahu.
Amen.
Wewe ukielewa mambo ya madhabahu, madhabahu iliyoinuliwa katika jina la Yesu ni madhabahu ambaye Mungu yuko katika hiyo madhabahu, ambaye inapasa wewe uongee maneno yako katika madhabahu.
Amen. Amen.
Na kuongea na Mungu katika hiyo madhabahu.
Amen.
Na kuahidi Mungu katika hiyo madhabahu kwamba Mungu ukinitendea hii na mimi nitafanya hii. Mungu ukiniinua na mimi nitakupa hii. Na Mungu ukifanya hivi na mimi nitafanya hivi. Na Mungu anasikia kwa sababu Mungu yuko katika madhabahu. Na Mungu huishi katika madhabahu. Na milango ya mbinguni iko katika madhabahu. Na Mungu husikia harufu ya madhabahu. Maana madhabahu iko sadaka na dhabihu.
Amen.
Kwa hivyo iko na harufu ambaye Mungu kila wakati inanusa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mahitaji yako unaenda kwa madhabahu na kuongea na Mungu. Na Mungu hupenda umwahidi, na yeye atafanya, kwa sababu wewe umesema Mungu ukinifanyia hivi na mimi nitafanya hivi.
Amen.
Na Mungu anafanya, alafu anakupima kama utafanya.
Amen.
Yakobo alipofika salama, alitoa sehemu ya 10 kwa madhabahu, kwa sababu Mungu alifikisha yeye nyumbani. Kulikuwa na wanyama katika msitu, hakuliwa na wanyama, kulikuwa na maadui, hakuguza Yakobo, akafika nyumbani salama.
Amen.
Na alikuwa na chakula na akakuwa na maji. Alipofika pale akaanza kutoa sehemu ya 10 kama vile alivyosema katika madhabahu.
Amen. Amen.
Lakini kumbuka hiyo madhabahu Ilijengwa zamani, kulikuwa imemea mti. Haleluya.
Amen.
Kulikuwa ilijengwa zamani na Ibrahimu akaenda, kwa sababu alijenga madhabahu hapo, kichaka, miti zikamea, kwa sababu aliabudu Mungu pale. Haleluya.
Amen.
Hata kama kuna madhabahu mahali ilijengwa na ikaitwa kwa jina la Mwenyezi Mungu na ikaitwa kwa jina la Yesu na ikateketezwa kwa damu ya Yesu, hata iwe miaka ngapi, hata iwe ni msitu, hiyo madhabahu bado iko na uhai.
Amen.
Madhabahu iko na uhai. Madhabahu inaona, madhabahu inapumua, madhabahu ina macho, madhabahu ina masikio ya kusikia, hata kama imekuwa ni msitu.
Amen. Amen.
Iko na masikio ya kuona, ya kusikia, na iko na macho ya kuona.
Amen. Amen. Amen.
Na anaona, kwa sababu ni kitu iko hai.
Amen.
Kwa hivyo lazima wewe uzungumuze kwa madhabahu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ikiwa madhabahu ya kwenu watu wanazungumza kwa kimila madhabahu ya zamani za kwenu mpaka saa hii na inafanya kazi, kwa sababu iliinuliwa kwa madhabahu za kimiungu na inafanya kazi. Madhabahu, nilikuwa naona miaka mingi iliyopita wamama wanaenda kwa milima juu, wamama peke yao, rika wamama wazee wanachukua maziwa, wanapanda milima juu, wanatengeneza madhabahu. Sasa kwa sababu sisi tulikuwa ni watoto, tulikuwa tunafuata ndio tuende tukunye maziwa ile iko huko, sababu baada hiyo maziwa kumwagwa chini anapatianga watoto. Sasa tukijua wamama hiyo mwaka kama anaenda milima fulani, watoto wengi walikuwa wanafuata, kwa sababu baada ya kufanya hiyo tunakunywa maziwa mpaka hatutaki tena. Maziwa napewa watoto mkunywe. Sasa hawa mama wazee walikuwa wanakimbia, wanaenda mpaka kwa milima juu na tunawafuata. Ninakumbuka vizuri kwa mtoto mdogo. Wanaenda wanatengeneza mti fulani, wanachimba chini, wanatengeneza hiyo madhabahu kwa hiyo miti zimesimama, wakaweka miti zimesimama na kufunga na miti nyingine wanakufunga. Sasa inakuwa madhabahu. Wanaanza kuita Mungu ya jua, kwa sababu nakumbuka walikuwa naita Mungu jua. Walikuwa nasema kwa pamoja. Sasa nyinyi hamuelewi hii lugha yangu ya Kikalenjin. Walikuwa kwa sababu hao ni Wakale. Walikuwa wanasema Asis. Ni mitorot, yani kwa Kiswahili nitatafsiri. Anasema jua. Jua utusikie leo ambaye iko juu. Walikuwa naabudu Mungu jua. Lete mvua. Wakamwaga ile maziwa kwa ile madhabahu na wakazunguka ile madhabahu. Alafu wanaanza kwenda bila kuangalia ile madhabahu tena nyuma. Wameitisha jua ilete mvua. Alafu kule hiyo sadaka yao ya maziwa, sababu kulikuwa na maziwa na kuna pombe hii ya kienyeji wanamwaga, alafu maziwa anapea watoto, hiyo ingine wanakunywa wakienda. Walikuwa wametengeneza madhabahu yao kwa miungu.
Alafu baada ya siku moja waliitisha mvua, mvua inanyesha. Wakati imekauka, mvua inanyesha. Ni kwa sababu gani? Waliinua madhabahu ya kienyeji. Ingawa wanaomba kwa upotovu, wakifikiri ya kwamba ni Mungu, kwa sababu ni Mungu jua. Hata tafsiri ya Kikalenjini ya Mungu wanaita jua, wengine wanaita mbingu, tafsiri yao. Madhabahu mali inainuliwa, iwe ni ya kienyeji, iwe ni gani, inaongea kwa sababu kuna sadaka imewekwa ya pombe na maziwa. Kwa sababu ni madhabahu, wametengeneza madhabahu, inanena. Hata nyinyi mnajua vile mnatengenezanga madhabahu ya kwenu, ama vile ilikuwa kwa mababu yenu, ama saa hii vile mkitaka mnatoa sacrifice, mnatoa sadaka kwa ajili ya kitu fulani na inafanyika. Ni kwa sababu ya madhabahu imeinuliwa, na itafanyika kama madhabahu haitainuliwa. Na hiyo mnaweza niambia. Sasa hapa katika Yakobo aliinua madhabahu ya Mungu. Aliinua kwa jina la Mungu wa Ibrahimu.
Amen.
Ambaye Ibrahimu alikuwa akiabudu Mungu na kutoa sadaka katika ile madhabahu.
Amen.
Kwa miaka mingi, na ikawa ni kichaka.
Amen.
Madhabahu iko na masikio na iko hai, ni kitu inapumua.
Amen.
Na inasikia na ina masikio.
Amen.
Madhabahu ya Mungu inasikia.
Amen.
Na ishi. Ikisha inuliwa madhabahu itakaa pale. Hata nyumba hii leo ikabomolewa, hii nyumba ikasemekana trakta inakuja ikabomoa hii nyumba, tutaenda kwa sababu imebomolewa. Lakini kwa miaka yote katika Kilifi hii madhabahu itakuwa inanena, hata trakta ikianza kuondoa, madhabahu hii itakuwa inanena.
Amen.
Na itakuwa inakumbukwa ya kwamba kulikuwa na madhabahu mahali fulani.
Amen.
Hapo ilikuwa ni madhabahu na itakuwa inafanya kazi, kwa sababu madhabahu mahali imeinuliwa haitakufa, kwa sababu imeinuliwa katika jina la Yesu, imeinuliwa kwa sababu ya Mungu.
Amen.
Tumpe Yesu sadaka nzuri. Na madhabahu ya Mungu inavunja ile nyingine.
Amen.
Inavunja madhabahu yoyote ambaye si ya Mungu.
Amen.
Inavunja madhabahu ya kienyeji.
Amen.
Inavunja madhabahu ya mila.
Amen.
Inavunja madhabahu ya wachawi.
Amen.
Inavunja madhabahu ya waganga.
Amen.
Inavunja madhabahu ya Freemason.
Amen.
Inavunja madhabahu ya watu ambayo wako kwa giza.
Amen.
Ya wachawi.
Amen.
Inavunja madhabahu ya majini.
Amen.
Maana itapiga majini. Maana madhabahu ya Mungu ina moto, itapiga, itaangamiza majini. Kila madhabahu ya majini ambayo iliyoinuliwa inavunjika.
Amen.
Sasa wewe wakati unataka uvunje madhabahu na wewe ukuwe huru, maana madhabahu iliyoinuliwa zamani bado inakufuata wewe. Watu wenu walikuwa walevi, wewe ni mlevi. Unazaa watoto ni walevi. Unazaa watoto hiyo ukoo inakuwa waizi, kwa sababu kulikuwa na madhabahu iliinuliwa huko. Sasa madhabahu hiyo kulingana na vile iliinuliwa na ilikufuata, kama ni ulevi, kama ni wizi, inafuata. Madhabahu ya Mungu inachoma madhabahu yoyote ambaye si ya Mungu.
Amen.
Inachoma madhabahu yoyote ambaye ni kinyume na Mungu.
Amen.
Inaharibu madhabahu yoyote ambaye inui Mungu.
Amen.
Inavunja kila madhabahu ambaye hainuliwi kwa sababu ya Mungu.
Amen.
Kila madhabahu ya giza Inavunjwa na madhabahu ya Mungu.
Amen.
Kwa sababu madhabahu ya Mungu ina moto.
Amen.
Kwa sababu Mungu mwenyewe yuko katika ile madhabahu.
Amen.
Sababu Mungu mwenyewe amesimama. Na milango ya mbinguni iko katika madhabahu.
Amen.
Hata wachawi wanajua, hata wale wa majini wanajua, na wanajua madhabahu ya Mungu si ya kuchezea.
Amen.
Anajua ni moto kwa sababu iko jina la Yesu.
Amen.
So ni moto kwa sababu kila ambacho kinachoinuliwa ambaye si ya Mungu, ambaye haiendani na Mungu, inavunjwa na hiyo jina la Yesu.
Amen.
Jina peke yake.
Amen.
Inaanza kuvunjika.
Amen.
Inaanza kuungua.
Amen.
Inaanza kusambaratika.
Amen.
Inaanza kusambaratika.
Amen.
Inaanza kuungua.
Amen.
Moto inaanza kuchoma.
Amen.
Kwa sababu jina la Yesu ni moto.
Amen.
Nasema jina, si Yesu. Jina.
Amen.
Jina lako ni jina, lakini wewe ni wewe, lakini uko na jina. Sasa jina la Yesu inaanza kufanya kazi kivyake.
Amen.
Jina peke yake, jina Yesu inaanza kufanya kazi.
Amen.
Kwanza kuangamiza madhabahu nyingine, kwanza kuangamiza wachawi. Hata wachawi wanaogopa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mchawi yeyote ambaye anakaribia jina la Yesu. Na musikie, hata yeye atakwambia kwamba wachana na huyo, kwa sababu hiyo jina la Yesu ina nguvu sana.
Amen.
Hata iweza, hakuna hata iweza. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo madhabahu yeyote ambayo imeinuliwa, ambayo ni kinyume na Mungu, kinyume na neno la Mungu, inaanza kuvunjika katika jina la Yesu. Tukiita jina la Yesu inaanza kuvunjika.
Amen.
Na usicheze na madhabahu. Hebu angalia maisha yako na ukumbuke maisha ya kwenu, kama ulifuatwa na kitu, kwa sababu madhabahu iliyoinuliwa kwenu lazima inafuata. Lakini ukiinua madhabahu nyingine ya Mungu na kuongea kwa madhabahu ya Mungu kwamba Mungu, ukiniondolea hii na mimi nitakupa sehemu ya 10, na mimi nitakutumikia, nitatoa dhabihu, ile inaanza kuvunjika.
Amen.
Mali alipo inaanza kuvunjika.
Amen.
Sababu madhabahu ni mbaya sana. Unaweza kuta ya kwamba watu wengine wana madhabahu mbaya sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo lazima uvunje madhabahu. Lazima uongee kwa madhabahu ya Mungu ukavunje ile.
Amen.
Ili isikufuate.
Amen.
Ukazungumuze ya kwamba Mungu, katika madhabahu hii, Bwana Yesu, kwa jina lako Yesu, zile madhabahu zimenifuata. Madhabahu ambayo zinanifuata, Yesu, kwa madhabahu yako ninainua dhabihu yangu katika madhabahu yako, ikavunjike sasa. Sasa hii madhabahu inavunja ile.
Amen.
Sababu ina jina la Yesu, inaanza kuvunjika, inaanza kuteketea.
Amen.
Na unaanza kuwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Unasikia mizigo inaanza kukuondokea. Usicheze na madhabahu. Kama ilinuliwa, kuna madhabahu ya ulevi, unaona ulevi inafuata tu. Hata awe mtu amesoma namna gani, awe ako na degree namna gani, atakuwa mlevi. Sababu madhabahu ya ulevi iliinuliwa na ilitolewa dhabihu. Ndio unakuta kwenu kuna chain ya ulevi. Haleluya.
Amen.
Unakuta mtu ni mtu mkubwa kwa serikali, lakini akienda kukunywa pombe analala barabarani. Lakini pombe ikiisha ni mtu mheshimiwa. Ni nini? Ni ile madhabahu. Amesoma, ako na degree, ako na masters, lakini hawezi acha pombe. Na akikunywa pombe, si ile pombe anaweza kaa kwa starehe, lazima imwangushe chini. Ni madhabahu.
Madhabahu inaweza wasumbua kwa sababu iliinuliwa madhabahu ya kwamba hiyo wasichana wasiolewe kwa hiyo nyumba. Hata akienda kwa kuolewa, hiyo ndoa itavunjika, arudi nyumbani. Mwingine hivyo, anti aenda olewe, arudi, inavunjika kwa sababu kuna madhabahu iliinuliwa. Hiyo nyumba hawatakuwa wanakaa kwa ndoa, sababu ni madhabahu iliinuliwa. Kuna madhabahu ya wizi iliinuliwa. Haikosi mtu mwizi, mwizi, mwizi. Kwa hiyo yeye kuna makosa aliiba, hata iliibiwa kitu fulani, angalieni hiyo watu na itakuwa kwa ukoo. Hata kuna madhabahu ya kutojenga. Huwezi jenga. Umepata 1 million lakini huwezi jenga kwa sababu madhabahu iliinuliwa ya wewe kutojenga. Iko hiyo chain. Wewe unaona tu ile nyumba unaishi hata kama ni mbaya, iko sawa. Kufikira yako inakuonyesha akili wewe uko sawa. Na pesa iko. Na huwezi kujenga kwa sababu hiyo madhabahu inanena bado iko hai. Hata upewe kazi mzuri utaharibu kwa sababu madhabahu ya wewe iliinuliwa, huwezi pata kitu mzuri. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Unavuja madhabahu haya. Hata unaweza pigiwa simu mzuri ya kazini, mtu mkubwa anakupigia, hey, halo halo halo. Ile madhabahu inakusumbua, usijibu vizuri. Umeenda na makaratasi zako, mambo inatokea, unaambiwa wewe kaa, mwingine anachukuliwa mwenye hata hana makaratasi. Sababu ya madhabahu yako. Sababu kuna kitu iliinuliwa na ikatolewa sadaka. Vunja kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ivunjike kwa jina la Yesu.
Amen.
Na unene katika madhabahu ya Mungu useme, kwa sababu Mungu, hii ndio milango yako, hii ndio madhabahu yako. Mungu ukinifanyia hivi na mimi nitatenda hivi. Mungu nitakutumikia, nitakuwa nakuja kanisani kuomba, nitakuwa nakutumikia, nitahubiri injili, nitatoa sadaka, nitatoa fungu la 10, na Mungu anasikia, na utakuwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yakobo alipojua ya kwamba hapa kuna Mungu, alianza kuongea maneno yake. Na baadaye Ibrahimu alikuja kujenga madhabahu pale, kwa sababu iliinuliwa. Yakobo akainua madhabahu nyingine, akamwagia mafuta. Ibrahimu akakuja kutoa dhabihu pale na akajenga madhabahu ya Mungu.
Amen.
Kwa hivyo madhabahu ya Mungu inaongea. Tumia hii madhabahu
Amen.
kwa mambo yako.
Amen.
Ongea na Mungu kwa hii madhabahu.
Amen.
Vunja madhabahu ya giza kwa hapa.
Amen.
Ongelesha Mungu juu ya maisha yako katika madhabahu.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Tumpe Yesu sadaka nzuri. Sasa umeelewa, unaweza teseka kwa sababu ya mtu fulani na si wewe. Unalipa deni ambaye hukufanya. Unataabika na si wewe, ni watu wenu. Hiyo damu, roho inafuata, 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 na si wewe. Hata tunakosa pesa kwa sababu ya mtu fulani zamani ilinuliwa, atakuwa maskini. Wewe ukipata yako, mfuko imetoboka. Shika mshahara, inapotelea pombe, inapotelea wapi? Hakuna kitu unaweza fanya na unapata. Na yule ambaye hana hiyo madhabahu, ana pesa kidogo na anafanya kazi na anafanya kitu. Wewe unasema na mimi hata nina mshahara mingi kumliko, nina biashara kubwa kuliko ule. Lakini mbona yake yeye anafanya vizuri kuniliko? Ni kwa sababu ya madhabahu iliinuliwa kwenu na ikanenwa na maneno ambayo ilitupwa kwa anga kwa ajili yako. Kwa sababu maneno, kuna maneno ilinenwa inatembea kwa anga. Maneno hutembea kwa anga, ile ilinenwa Inatembea tu kwa mwavuli, wewe ukitembea hapa. Sasa ni nini ilinenwa kwako kwa hapa kwa anga? Wewe ukitembea inakufuata kama kivuli vile inakufuata. Kuna anga hapa. Hapa ndio ulimwengu wa roho, hapa juu katika anga. Ni nini kiliwekwa juu ya anga? Kwa mababu zenu, kwa nyanya zenu, kwa maanti zenu, kwa mankol zenu, kwa mama, kwa baba. Ni nini uliposaliwa kwa ile mji? Ni nini kilinenwa juu ya mama yako, juu ya baba yako, juu ya ankoli yako, juu ya babu, juu ya nyanya? Ni kitu gani kilikuwa? Spirit gani kilikuwa hapo? Yakobo alipofika pale akabadilisha jina ya pale ya Sulu, akaita Betheli. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ukiinua madhabahu ya Mungu ni lazima ubadilike. Lazima hata ile jina ilikuwa huko inabadilika. Lazima spirit yako ibadilike. Akaacha kuita Zulu, akaita Betheli kwa sababu alijua Mungu yuko katika Betheli.
Amen.
Akaita Betheli pale na ikaitwa Betheli mpaka leo.
Amen.
Mpaka saa hii inaitwa Betheli. Lazima ibadilike katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima ubadilike katika jina la Yesu.
Amen.